Na nilikuwa na watoto 900 na kidogo hapa kwenye shule ya Mkongo. Na nikaona ile nimegombana mpaka na mwenyekiti wangu wa kijiji, milioni 4 nafanya nini? Utafanyia nini? Ukatokea mpaka zogo. Mimi kwa sijibu, wakiwa naongea sijibu, lakini mimi nilikuwa najipanga mwenyewe ninavyojua milioni 4 nitaifanyia nini. Nilichokifanya nilikuwa bahati mbaya tu kuna jambo halikuwa nzuri, lakini katika ratiba itakiwa nikupeleke ukaone. Hata ukimaliza ikikupendeza nitakupeleka ukaangalia tu na kutoka, ili upate picha nini kimefanyika. Ile milioni 4 ya mbunge imekuwa kama baraka. Imetengeneza darasa mawili na vyoo matundu 6. Ehe, na tayari tumeshapaua juu na lipo wameniambia wamemaliza jana. Kwa hiyo bado kupaua tu. Kwa hiyo ndio hiyo hiyo milioni 4 ya mbunge imeweza kutoa neema fulani. Mbunge oye! Kwa hiyo hiyo ndio kitu ambayo tumeifanya. Kwa hiyo kiujumla katika hali ya kawaida saidia vizuri na anaendelea, kama changamoto zipo za kawaida ambazo tunaendelea nazo, lakini hali ya chama kwenye kata yetu hii hapa ya Mkongo, mimi nasema iko shwari, haina shida, kwamba na uhakika wanachama wa Chama cha Mapinduzi watashinda tena kwa kishindo. Hakutakuwa na upinzani wowote kwenye hili eneo. Taji Chama cha Mapinduzi ambacho kipo, maana ndio kilichoshika dola, kitekeleze mpaka kinapofikia ule muda wake. Baada ya hapo inaruhusu, kwa sababu chama hiki kama nilivyosema mwanzoni ni chama cha wote. Yoyote mwenye afya njema, mwenye kujua kusoma na kuandika, mwenye nini na nini, basi wanaruhusiwa. Lakini muda ukifika, sasa hivi wacheni watu wafanye, mawakala wale wapumzike kwanza, ambao mko nao hapo. CCM oye!
Kazi kubwa anayefanya ndani ya kata hii kwa wakati ni mwenyekiti wa halmashauri, lakini anafanya kazi kubwa sana ndani ya kata hii. Naomba tumlinde. Wazee wangu wa Mkongo, nadhani wazee mmezaa vijana, kuna vijana vichaa, kuna vijana wazuri, wanazungumza maneno ya ovyo ovyo ya kumfanya huyu diwani wetu asifanye kazi vizuri. Na waombeni hawa vijana tuwaelekeze kwa vizuri kabisa, ili huyu diwani afanye kazi yake kwa vizuri. Na waombeni sana, kwa sababu huyu anapokanyaga unyayo wake, anakanyaga unyayo wake, anakanyaga na nani? Na mbunge wetu wa wilaya hii ya Namtumbo. Na kazi yote anayefanya huyu kwa ajili ya mbunge wetu Vita Rashid Kawawa. Naomba tuwaheshimu hawa wanaofanya kazi zao. Sasa hivi kuna mambo mengi kwa mfano vijana wapo kwenye vilabu, kwenye magenge mbalimbali, wanazungumzia swala la mheshimiwa diwani, swala la mheshimiwa mbunge wetu, wanazungumzia kwa vibaya. Sasa tuangalie na kazi ambayo anayefanya. Kwa mfano niseme kama vile walivyosema, kuna high school imeletwa kwa nguvu yake pamoja na mheshimiwa Kawawa. Kuna hospitali, kituo cha afya sasa ndio kinakuja. Mimi ameniambia inawezekana kama ni milioni mia ngapi siwezi kusema, lakini pia barabara kutoka Mkongo Gulioni kwenda Mtelo Mwai na ndio kazi zao. Sasa matokeo sasa watu wanasema vibaya. Tutamnyong'onyesha ili asifanye kazi kwa vizuri, tumlinde kwa vizuri afanye kazi. Naombeni sana ndugu zangu, ujumbe wangu mimi ulikuwa huo, tumpe kazi, tumuhimize afanye kazi kwa, tumuhimize, tumwambie bwana wewe kazi hii tuende na hili. Kwa sababu nimeweka safi wajumbe wangu safi, nadhani arudi tena. Nadhani tulikuwa na pressure kubwa sana, na kwa nini habari itokee? Ilitokea ndani ya kata yangu, lakini yameisha. Kwa hiyo mimi ninachoamini saa hizi kwamba tuende hivi hivi. Kama nitaona kwamba kuna jambo linatokea aina hii, mimi namuita mtu kwenye kamati ya maadili. Na nilisema siku kwenye kikao na Litete, nilisema kwa hali inayotokea nikimuona mtu mwingine anafanya hivi, basi mimi namuita kwenye kamati ya maadili nje. Nilikuwa namwambia hivi, nilikuwa nasema kwamba sitajali nini wala nini, mtu anapofanya hivi aende tu hata kwenye chama hicho anachokitaka aende. Nimekubali na sisi tutamfuata huko huko. Nilikuwa nasema hivyo, tutamfuata huko huko, lakini si kuwadhalilisha viongozi wetu hapo madarakani. Sitakubali mimi kama mwenyekiti wa kata hii, sikubali. CCM oye!
Tutashinda kweli? Tutashinda. Basi nashukuru ndugu wanachama, kwa kuwa leo siku ya sherehe, nisiwachoshe sana, ili tu nataka tu nitoe uangalizi. Kwa sababu gani?
Kwa sababu hata mbunge huyu Vita Kawawa wakati ule walikuwa wanashindana na Ngonyani. Baadaye sisi wananchi tulimpenda, lakini watu walichukua kinguvu. Matokeo yake Ngonyani yule alituwekea si kiwingu hapa. Hakuna kitu kinachoendelea. Tumesota sisi miaka 5, hakuna kitu. Sasa ninaomba tu wanachama, huyu mbunge huyu hajui kusema, lakini vitendo vinaonekana, basi tumfuate, kwa sababu yeye kusema hawezi, lakini vitendo vinakwenda. Kwa sababu nimeona hivi, alikuwa diwani pale na Kawale, alikuwa asemi, unaona, alikuwa asemi, lakini kwenye vitendo vinatokea, yani anatekeleza. Sasa yule mtu huyu anafaa, si kusema kule dili dili, vitendo tupate vitu. Kwa hiyo nikisema hapo, na washukuru wananchi, viongozi na wanachama kwa sherehe ilivyofikia. Nasema kikao sherehe nimefunga.